Hapana, sikumuhonga. Alinikopa lakini sasa hivi hataki tena kunirudishia.
Atakulipa vipi na wakati amechukua pesa ameenda kumuunga Waridi, rafiki yake na Gloria?
Nini?
Yes. Nilimkopesha, hataki kutulipa. Lazima utuombe msamaha. Yaani ukishanomba msamaha mimi nitakusaidia kila kitu. Utapata pesa zako kutoka kwa Ben.
Kivipi?
Unachotakiwa kufanya, uende kumwambia yule shombe shombe wako, sijui anaitwa Fred, sijui nani, aje atuombe msamaha. Excuse me.
Mimi siwezi kwenda kuishi na Regina. Hiyo aibu nitaiweka wapi? Wafanyakazi wenzangu wanakuja kunitembelea, siwezi.
Kwa hiyo leo unamuonea mwanao aibu, si ndio?
Yes. Aibu baki nayo wewe mwenyewe. Kwa sababu wewe ndio ulivyomlea, basi baki na aibu yako uishi naye wewe. Sasa kesho naondoka zangu mimi.
Vipi Edu?
Achana na mimi, sitaki mambo zako mimi.
Lakini
hakuna cha lakini.
Sawa, lakini inabidi unitafutie milioni 1 ili nikalipe kule betting nilikoshinda zile milioni 12 ili waweze kunipa.
Kumbe huyu Jemo ananichezea, si ndio? Sasa nitasingizia ile mimba ya Regina ni ya Fred na tuone kama atampata huyo Regina. Sikiliza Edu, mimi nitazungumza na Regina mpaka aniambie ule ujauzito ni wa nani, sawa? Halafu nini? Wewe hutaki kujua unalea mimba ya nani?
Hayakuhusu, fuata mambo yako.
Oh. Yananihusu. Edu ni mwanafunzi mwenzangu darasani kwetu. Halafu katika hali alionayo sio vizuri unavyomsumbua namna hiyo.
Edu ni mume wangu. Na tunayoyaongea hapa ni mambo yetu ya ndani.
Oh. Ya ndani au ya chuo?
Waridi, naomba unipeleke darasani, sijisikii vizuri.
Okay.
Sikia, naomba uniandikie taarifa yako hapa na utaje kila mtu uliyekuwa naye mpaka wakati Regina anapatikana akiwa hospitali.
Ni story ndefu lakini.
Andika, na usipomaliza na kuweka sel. Utaendelea kuandika mpaka kesho. Unanielewa lakini?